Allah ametusimulia habari kwa uzuri kweli. Allah anampa Musa kazi nzito, kazi nzuri, kazi tukufu, kazi njema, kazi bora kuliko kazi zote za duniani, kazi ya da'wa, kuamrisha watu mazuri, kazi ya darsa, kazi ya mawaidha, kazi ya kuwa shekhe, ndiyo kazi bora kuliko kazi zote. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, nani ana kauli nzuri kuliko yule anawaita watu kwa Allah? Nani? Hamna shekhe. Sisi nataka kuolewa na daktari, nataka kuolewa na daktari eti. Mwingine anakuambia mimi nataka mtoto wangu awe mtembeza ndege. Mimi nataka mtoto wangu asome kizungu amalize university. Mwingine anakuambia basi unaona watu hawajasoma kizungu hao wanakuwa hawana akili. Eti mtu akusoma kizungu ana akili, kumbe mtu mwenye kusoma dini ndio hana akili. Allah na Musa na Harun, nendeni, kazi nzito hii, kazi njema, kazi nzuri, kazi ya Allah. Wallahu yad'u ila dar salam. Fanya juhudi watoto zako wawe mashehe. Unafanya juhudi watoto zako wamalize university. Hasa katika hizi ulimwengu wa Ulaya, watoto wanawake wanavaa masuruali, wanatembea vichwa wazi. Watoto wa Kiislamu wanatembea na masuruali vichwa wazi, kwani waliona kwa wazungu. Na baba anajigamba sasa, na yeye anasema la, mimi niko na mtoto amesoma, mtoto wangu amesoma, sio kama watoto zenu, utakuja kuingia naye motoni wewe, cha ujinga. Musa anaogopa. Hata kwenye sura Taha Allah ametusimulia habari. Musa anaogopa, anaambia Allah tabaraka wa taala, inni qataltu minhum nafsan fa akhafu yaqtulun wa akhi Harun huwa afsahu minni lisan fa arsilhu. Allah, mimi kule nimefanyaga janga, nimeuaga, naomba naogopa nikirudishwa nitauliwa, lakini kaka yangu Haruna ni mfasaha kuliko mimi, mtume. Yani Musa alikuwa hana husda shekh, na ndio maana akawa mtume kweli, na ndio maana Allah akamchagua. Leo sisi wandugu tunaziwiliana haki. Hautaki ndugu yako aonekane juu yako wewe, unafanya jinsi yote awe chini yako. Husda. Musa anapewa utume daraja kubwa, anaukataa, mpe kaka yangu. Allah tumekuchagua wewe. Kama vile vile Abubakar na Umar, wakati Abubakar alimchagua Umar kiongozi, Umar akamwambia unanichagua kiongozi bila kunishaurisha. Akamwambia Abubakar, akamwambia hili jambo sio la kumshaurisha mtu, hili jambo la wajibu. Allah alipotuwajibisha tusali ametushaurisha, ni lazima tu. Umezaliwa kutana iwa umeshabaligh, lazima usali. Sasa Allah ananilazimisha kusali, mimi hajanishaurisha, hakuna, ni ijbar. Umar akamwambia Abubakar, nikikataa utanifanya nini? Abubakar anambia Umar, na ukikubali singeukupa, ningejua wewe utaukubali singeukupa. Kukataa ndio dalili kama unastahili. Ya wallah, tawadhu, mtu wa tawadhu ndio anastahili kupandishwa juu, mtu wa kujishusha ndio apandishwe juu, lakini mtu akujipiga mkifua achana naye huyo. Kwa hiyo Allah akampa Musa uongozi awe wa juu kabisa kuliko Haruna, kwa sababu alijua ana tawadhu kubwa, ingawa Haruna alikuwa ni fasaha kuliko yeye. Unajua mtu anakubali haki ya mtu, hii ni dalili ya kuonyesha tawadhu. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, kaka yangu anajua kuzungumza kuliko mimi. Dawa sio mpaka ujue kuzungumza dawa. Dawa inaomba roho iwe safi, dawa inaomba elimu. Dawa sio mpaka uwe mfasaha. Dawa hata kama uko mfasaha, ukiwa roho safi, vitendo vyako ni visafi, itafika tu. Cha muhimu kwenye dawa sio utafuta maneno matamu, fasaha. Cha muhimu ni kusuluhisha nia yako na vitendo vyako. Liannahu imma an yusaa ilayhima bilqawl au bilfi'l. Kwa nini hawa wawili kwenye dawa Allah amejua wanaweza wakatendea ubaya katika majibu na vitendo, na hii ndio hali ya maduati kuanzia zamani mpaka siku ya Kiyama. Ukiwa dai ni lazima itakufikia maneno yatakuuzi au vitendo vitakuuzi. Ni lazima utapata watu wa kukupelekesha, watu ambao watakuwa ugomvi wako. Fa idha kana bilqawli fahuwa masmu' inda Allah, kana kwamba Allah anaambia msijali, maneno yote mabaya mtayapata, mimi nayasikia na waliyapata kweli. Hasa Musa ambaye ndo alikuwa alionekana yuko juu, alipata maneno mabaya wallahi. Mimi nakumbuka tu mawili hapo kwenye Qur'ani, tena sura Shura, Firauni amekaa akamtazama, akamwambia subhanallah, akamwambia Musa, wafaalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin, wewe ni mtume kweli, leo mtume, unajua vitendo uko navyo wewe, unajua mambo uko unafanya wewe. Sikia nyingine, am ana khairu min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, hivi mimi Firaun si ndo mzuri kweli kuliko huyu ambaye ni mdhalili, wala hajui hata kusema, hajui kusema, si mfasaha. Wa in kana bilfi'li fahuwa mar'i inda Allah, na watakufanyieni vitu vibaya na waona. Walimfunga Musa na Harun, waliwafunga katika tarikhi wanaandika watu wanafungwa, Sheikh dai unafukuzwa kazi, dai unakosa riziki, ukiwa mtoaji wa mawaidha Allah anakupa majaribio Sheikh, utadhalilika kwa watu naombaomba au inakuwa vipi? Al-ayatu al-khamisa, aya tano, qawlu alam ya'lam bi anna Allah yara, ad-damir, hivi hajui kwamba Allah anaona. Alam ya'lam yaudu ila man yusiu ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam liqawli ara'aita alladhi yanha. Aya